Majina naitwa Alois Jacob, mimi ni mrakibu wa Jeshi la Polisi kwa cheo, lakini pia ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Geita. Kwa sasa kuna zoezi ambalo tunaendelea nalo, tumeamka nalo asubuhi ya leo, siku ya ile ya Jumamosi, tunaendelea zoezi la ukamataji wa waendesha pikipiki, bajaji pamoja na pikipiki za miguu miwili, wale wote ambao wanavunja sheria za usalama barabarani, wale ambao hawavai helmet, hawavai reflectors, lakini pia wale ambao hawana leseni, lakini pia wale ambao wanapakia kwa njia hatarishi. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wao wenyewe, lakini pia wanakuwa salama na wale watumiaji wengine wa barabara wanakuwa salama pia. Makosa mengi walionao, kwanza wengi hawana leseni, lakini pili hawana helmet mbili, lakini pia hawana reflectors, lakini pia baadhi ya vyombo ni vibovu na baadhi pia wana namba zile za 3D. Kwa hiyo ndio zoezi linaloendelea kwa sasa. Kwa hiyo tumewakamata hapa. Kitakachofuata ni kuandikia faini, lakini pia kubwa, jeshi la polisi tunatoa elimu. Tunawapa elimu kwamba kwanza ili waweze kurekebisha yale ambayo tunakuwa makosa ambayo tumewakamata nayo, ili mwisho wa siku wawe salama wao na vyombo vyao, lakini pia na watumiaji wengine wa barabara. Hili zoezi ni endelevu. Kuanzia sasa hili zoezi ni endelevu. Kwa hiyo niwape onyo wale wote ambao wanamiliki vyombo vya moto wajue kabisa kwanza chombo cha moto inatakiwa kiwe kizima kwa mujibu wa kifungu cha 39 kidogo cha kwanza cha makosa ya usalama barabarani, lakini pia wanatakiwa madereva wao wavae helmet kifungu cha 39 kidogo cha 12. Lakini pia ukiangalia sheria ya iliyoanzisha matumizi ya hivi pikipiki za miguu miwili pamoja na pikipiki za miguu mitatu ya mwaka 2010 imeongea clear kabisa kwamba dereva kwanza asizidishe abiria, kwa maana pikipiki hizi za miguu miwili abiria mmoja, lakini miguu mitatu abiria watatu, lakini pia wawe na leseni za biashara, lakini pia wawe na leseni za kuendesha vyombo pamoja na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yapo kwenye sheria hiyo. Na sisi kazi yetu jeshi la polisi ni kusimamia sheria, kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata sheria, madereva wanafuata sheria, lakini lengo kubwa kabisa kama tulivyokasimiwa jukumu hili kubwa kwenye la kikatiba, kuhakikisha kwamba maisha ya watu na mali zao yanakuwa salama.